Dar es Salaam, Ijumaa Novemba 7, 2025. Hii ni Dems Media, mimi ni Abdul Juma. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeanza leo kusikiliza kesi dhidi ya mfanyabiashara Jennifer Bilikwiza Jovin anayejulikana kama Niffer pamoja na wenzake 21, ambapo wote wanakabiliwa na mashtaka matatu ya uhaini. Kosa la kwanza linalohusisha washtakiwa wote 22 ni njama ya pamoja ya kutenda kosa au kupanga uhalifu unaojulikana kama uhaini. Kosa la pili linawahusu washtakiwa 21 isipokuwa Jennifer Jovin, ambapo wanadaiwa kuanzisha nia ya kuzuia uchaguzi mkuu wa 2025, kutishia mamlaka na kutekeleza vurugu ambazo zilisababisha uharibifu wa mali za umma. Kosa la tatu linamhusu mshtakiwa namba 1 pekee Jennifer Jovin, ambaye anadaiwa kuhamasisha watu kuvuruga uchaguzi mkuu wa 2025 na kuhamasisha umma kununua barakoa za kuzuia mabomu ya machozi kutoka dukani kwake. Ripoti za vyombo vya usalama zinaonyesha kwamba Jennifer Jovin alikamatwa tarehe 27 Oktoba 2025 katika mtaa wa Sinza Kumekucha, Dar es Salaam. Kukamatwa kwake kulifanyika na mawakala wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mahakama imetangaza kuwa kesi itasikilizwa zaidi katika vikao vijavyo ili kutoa fursa kwa upande wa mashtaka na mashahidi kuwasilisha hoja zao. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Dems Media. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare na wengine. Usisahau pia kuacha maoni yako kuhusiana na jambo hili. Tuko pamoja kila wakati, lakini tunazidi kukuletea kile ambacho ni cha ukweli na uhakika. Kwa hiyo usikae mbali na Dems Media. Asante.